Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi KangiLugola amebainisha vyombo vya dola vitaendelea kuimarisha amani na utulivu wa Tanzania ili kuhakikisha shughuli za maendeleo zinazoendelea. Waziri Lugola ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akitoa hoja kuhusiana na taarifa ya makadirio ya bajeti kwa wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2019/2020, ambapo amesema atahakikisha amani inalindwa. Wizara itaendelea kulinda amani na usalama wa nchi hii kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola na wadau wengine. Kuwepo kwa utulivu ambao Watanzania wanauona utaendelea kuwezesha na hakika shughuli za maendeleo zitaendelea kuimarika, amesema Kangi. Aidha, kuhusiana na zoezi la usajili wa laini kupitia vitambulisho vya taifa, Waziri Lugola amesema Watanzania milioni 16 ambao wana namba za vitambulisho vya NIDA wana sifa za kusajili kadi za simu ya mkononi na serikali inaendelea na utaratibu wa kutoa vitambulisho vya taifa kwa ambao bado hawajapata vitambulisho hivyo.